Tamko la kulaani tukio la jaribio la kutaka kukatwa mikono kwa mtu mwenye ualbino ndugu Mohamed Rajab. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kunusurika kukatwa mikono kwa ndugu Mohamed Rajab, mkazi wa kata ya Mabibo jijini Dar es Salaam. Mtu huyu ni mtu mwenye ualbino na kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa katika kituo cha runinga ya Azam TV siku ya tarehe 25 Aprili 2022 na baadaye ikazunguka kwenye mitandao ya kijamii, ndugu Mohamed Rajab alishambuliwa na watu wasiojulikana waliokuwa na lengo la kumkata mkono au mikono yake. Baada ya taarifa hizi kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilichukua hatua ya kufanya utafiti ili kubaini ukweli juu ya taarifa hii ya kusikitisha, ambapo kwa mujibu wa utafiti wetu tulibaini kuwa taarifa hizi ni za kweli licha ya kutothibitishwa na jeshi la polisi mpaka sasa, lakini ndugu jamaa na majirani walithibitisha ni kweli kabisa. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo eneo hilo na wanafamilia, wahalifu hao walijaribu kutaka kumkata mikono yake, kitendo ambacho hakikufanikiwa kwa asilimia 100, lakini alijeruhiwa vibaya. Ndugu Mohamed alijeruhiwa na mapanga pia sehemu mbalimbali za mwili wake. Sasa wasiwasi wetu kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kurudi kwa hili soko haramu la viungo vya watu wenye albino, soko ambalo lilidhibitiwa kwa takriban miaka 5. Hivyo basi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatoa wito ufuatao. Jeshi la polisi na serikali ihakikishe kuwa watuhumiwa wa kesi hii wanakamatwa, kwa sababu ndugu na majamaa na marafiki wapo ambao walithibitisha kutokea kwa tukio hili na mtu mwenyewe aliyedhalilishwa mwenye albino yupo. Kwa hiyo upelelezi ufanyike kwa wakati na kufikishwa mahakamani kwa hawa watuhumiwa na kupatiwa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini pili, kupanua upelelezi wa kesi hizi ili kukamata wahamasishaji wa soko hili haramu la viungo, hasa watu wenye imani za kishirikina wakisaidiwa na waganga wa kienyeji ambao wanaamini imani za kishirikina ili wachukuliwe hatua za kisheria. Wito kwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na asasi za kiraia, natoa wito kwamba turudishe upya jitihada za pamoja na mikakati ya kukemea vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino, kwani kurudi upya kwa matukio haya mfululizo kunaashiria kurudi nyuma tena tulikotoka mwaka 2015. Wito kwa wananchi kwa ujumla, wananchi watambue kuwa haki zinafuatana na wajibu. Hivyo kila mmoja ana wajibu wa kuheshimu haki za wenzake na kuzilinda. Haki ya kuishi na haki ya kuwa huru dhidi ya ukatili ni haki za binadamu, ikiwemo watu wenye ualbino. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi bila kuwa na amani. Mwisho kabisa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinapenda kutambua juhudi ambazo serikali imezifanya ili kupatikana kwa mpango kazi wa taifa wa watu wenye albino ambao unaitwa National Plan of Action for Persons with Disabilities. Hivyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatoa rai kwa kila anayehusika kwa pamoja ahakikishe utekelezaji madhubuti wa mpango kazi huo ili kulinda haki za watu wenye albino.
Nadhani misingi ile ile, taratibu zile zile zilizowekwa miaka ya nyuma kuhakikisha kuna mkazo katika kuhakikisha tuna wenzetu hawa wanalindwa, unapaswa kurejea. Hatupaswi kulegeza tena kamba huku tunakoelekea. Kwa hiyo nadhani misingi ile iliyoko kwenye ile miaka 5 ya nyuma katika taasisi mbalimbali pamoja na serikali yenyewe inapaswa kurejewa, kwa sababu nadhani inaonekana kama kuna kunyamaza fulani. Kwa hiyo sasa watu wanaamka. Kwa hiyo tunapaswa turejee, na hili litatuweka sasa katika mstari, kwa sababu mtakumbuka kwamba kuna homa ya uchaguzi sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni katika hizo vuguvugu za kuelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu ndio zinakuwa sana zina trigger katika miaka ambayo tunaona tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni hilo tu.